Tukielekea mahakamani sasa, mwanamume aliyemuua mkewe kufuatia ugomvi wa shilingi 50 mwezi uliopita katika eneo la Kawangware amekiri mashtaka. Na familia moja imefungulia mashtaka hospitali moja hapa nchini kwa madai kwamba walizembea na kusababisha kifo cha binti yao. Taarifa hizi na zingine ni katika mkusanyiko wa taarifa kutoka mahakamani.
Mtu mmoja aliyemuua mpenzi wake kufuatia ubishi uliotokana na shilingi 50 amekiri kuhusika na mauaji ya mpenziwe. Geoffrey Wanjala anatuhumiwa kwa kumuua mpenzi wake Jane Mutiso mnamo tarehe 20 mwezi uliopita katika eneo la Kawangware. Ripoti ya daktari inaonyesha kuwa mtuhumiwa huyo yuko katika hali njema kiakili. Hata hivyo, wakili wake ameitupilia mbali ripoti hiyo akisema kuwa babake Wanjala hajahojiwa kuhusiana na maisha yake tata alipokuwa mtoto. Wazazi wa mwenda zake Nina Ngina aliyekuwa na umri wa miaka 9 na aliyefariki mnamo mwaka 2009 wamemfungulia mashtaka Daktari Donald Oyatsi na Pasifika Onyancha, Rachel Kang'ethe na hospitali mojawapo hapa jijini kwa kusababisha mauaji ya mtoto wao. Sylvester Musyoki na Beraya Wangare wanasema mtoto wao alilazwa katika hospitali hiyo mnamo tarehe 22 mwezi Mei na akafariki tarehe 9 mwezi Juni, huku uchunguzi ukionyesha kuwa alikuwa akiugua ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo na homa ya mapafu, ilhali daktari walisema kuwa alidhulumiwa kimapenzi. Hata hivyo, juhudi zao za kupata haki zimeambulia patupu, kwani kila mara kesi yao huahirishwa. Na hatimaye jamii ya Ilchamus hii leo imerejea mahakamani ikidai kuwa haijapewa fidia tangu mwaka 2007. Jamii hii iliwasilisha kesi mahakamani kuhusu mmea wenye sumu unaoitwa madhenge ambao umewaua mifugo wao na kuharibu mimea. Mahakama iliamuru serikali kuwalipa fidia na vilevile kuondoa mmea huo kwa kutumia teknolojia, kwa kuwa juhudi zao za kuondoa mmea huo bado hazijafua dafu.